Sasa niongezee chochote au nichane kibao changu cha Sensa?
Asante sana. Mimi naitwa Cynthia Henjewele, ni rais wa Shirikisho la Sanaa za Maonyesho Tanzania. Nami naungana pamoja na viongozi wangu wote wa wizara yangu pendwa, Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Tunamshukuru sana mama yetu Samia, nawashukuru sana mawaziri wetu Mohamed Mchengerwa mbunge, katibu wetu mkuu mpambanaji mahiri, pamoja na katibu mtendaji. Tarehe 21 ni siku ya kumalizia. Jamani, mchezo wa kijiti si mnaofahamu zile mbio za kijiti? Kama alivyosema katibu, utaanza wa kwanza, wa pili, lakini wa mwisho ndio atakayemalizia na kuleta ushindi. Kwa wizara yetu tumejipanga mahiri tarehe 21 makusudi kufanya wasanii wetu wote tukutane pale Leaders. Kwa upande wangu wa shirikisho, jamani, mtaona ngoma za aina yake, mtaona mashairi wa aina yake, mtaona ma MC mbalimbali wakieleza vitu mbalimbali, watu mahiri kabisa, ngonjera, mashairi. Na wakumbusha wasanii wangu wa Shirikisho Sanaa za Maonyesho, bado tuna siku 3, zile kazi zetu ziendelee kutiririka BASATA, na mjitokeze kwa wingi sana tarehe 21 Leaders kwenda kuonyesha shirikisho la sanaa linafanya kitu gani, kwa sababu sisi ndio mama zao za mashirikisho yote. Huwezi kupita mali bila ngoma, huwezi kuta ngonjera, sarakasi zitakuwepo pale za kila aina, wote watakuwepo. Lakini yote haya hayataweza kufanikiwa bila kumalizia tarehe 23. Kwa hiyo tarehe 21 sisi ni kuhamasisha, na tarehe 23 tunaomba kila mtu awepo pale nyumbani akakae hesabiwe kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu, na si tu maendeleo ya nchi yetu, na kwa ajili ya maendeleo ya wasanii wote nchini. Yangu mimi hayo ni machache, mengi yameongelewa na viongozi wetu. Kikubwa, karibu sana tarehe 21, Leaders never miss. Ale ale ale.
Sensebika.
Asante sana.
Mandonga atakuwepo. Bwana anatoka BMT.
Ndugu waandishi, habari za mchana. Mimi naitwa Allen Alex kutoka Baraza la Michezo la Taifa. Nimeulizwa swali, Mandonga atakuwepo. Tatizo la Mandonga, atapambana na nani? Ye yuko sawa, mpinzani wake nani? Hilo ndio tatizo, hatujapata mpinzani hadi sasa. Kutoka Baraza la Michezo la Taifa kwenye Sensabika tunawaletea shughuli ya kuamsha asubuhi na mapema. Tunaanza na jogging. Tutakimbia kutoka Coco Beach kupitia daraja la Tanzanite mpaka Leaders, na tutakuwa watu wengi, sio shughuli ya kukosa. Kama mtaani kwako unakimbia jogging siku ya Jumapili, ruksa kuja kuanzia Coco Beach kwenda kumalizia Leaders Club. Tukifika Leaders Club tutakuwa na aerobics. Tutakuwa na aerobics matata kabisa pale ambayo itaweka sawa viungo, na baada ya hapo tutaanza moja kwa moja na michezo mingine. Kutakuwa na michezo ya jadi ya kutosha. Wale wanaokimbiza kitoweo ambao marathon huwa mwezi, shughuli hiyo itakuwepo. Wale wanaovuta kamba, shughuli hiyo itakuwepo. Kuna jamaa wanafanya mazoezi kwa kuvuta mnazi. Sasa ukitaka kuingia kwenye kamba pia ujipange. Tutakuwa na shughuli za mchezo mpya. Kama mnavyojua, tumeingiza mchezo mpya unaitwa kabadi kwenye World Cup. Tumeamua tuwaletee mchezo wa kabadi siku hiyo ili kushowcase, watu wengi hamuufahamu, mtapata fursa ya kuona, na wale mnapenda selfie mtapata fursa ya kupiga picha na wachezaji wa kombe la dunia la kabadi, watakuwepo siku hiyo full time kwa ajili yenu. Tutakuwa pia na mchezo wa ngumi, ngumi za ridhaa na ngumi za kulipwa. Kuanzia jioni tutapata round kadhaa, boots zilizopungua 6 za ngumi. Kwa hiyo burudani itakuwa kemkem. Tunawakaribisha sana na tunawakumbusha kujiandaa kuwa mahali unapoweza kufikika kuhesabiwa. Asanteni sana.
Ndugu waandishi wa habari, nadhani.